Maji yanapitia katika miamba mingi na yanabeba madini mengi yakiwemo uranium.
Unaweza kuona Okay.
Kwa hiyo kadri yanavyoshuka na ule mgandamizo ndio inatokea ile eruption, ule mlipuko, yanakutana na miamba mingi. Kwa hiyo lile joto inavyozidi kuwa kali na maji yanakuwa ya moto. Kwa mpaka yanafika hapa huku ndani kwenye hii miamba ni ya moto zaidi kuliko hapa, kwa sababu hapa yanapata hewa na nini, yangekuwa yashakuwa baridi, lakini maana yake huko kwenye ile miamba yanatoka yakiwa ya moto zaidi.
Degrees ngapi yani?
Degrees yanaenda 75.
Na mtazamaji wa Habari Maalum Media, hapa ndipo maji moto yanatoka, na kama ambavyo unaona ni ya moto kweli kweli. Hata mimi mwenyewe hapa naogopa kuyagusa. Unaweza ukachemsha yai au ukiyachukua na kwenda kuweka majani ya chai, unakunywa kabisa chai, iwe muda wa kiangazi au muda ule wa masika. Maji haya huwa yako moto muda wote. Huu ndio uzuri wa Tanzania ambao kwa sehemu kubwa sana watu wamekuwa wakitafuta kuujua. Sasa huu ndio uzuri wa Tanzania. Mimi naitwa METHODCHAZ nikiripoti kutoka hapa Lake Manyara. Asante kwa kufuatilia Habari Maalum TV.